Wapendwa, tumesikia hivi punde mifano mitatu Bwana Yesu anaongea na mitume wake, na yote anaanza kwa kusema kwamba ufalme wa Mungu umefanana na hiki na hiki na kile. Kwanza anasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda ngano, lakini baadaye akaja Ibilisi akapanda magugu. Katika tafsiri zingine za Biblia wanasema akapanda ndago. Lakini mfano wa pili anasema ufalme wa Mungu umefanana na mbegu ya haradali, mbegu ndogo, lakini itakapopandwa hukua, huota kwanza na baadaye hutokea mti mkubwa, na ndege wa angani wanakuja kukaa humo kwenye matawi yake. Mfano wa tatu, ufalme wa mbinguni umefanana na mwanamke aliyechukua unga akaweka chachu, ukachachuka na hatimaye ukapatikana mkate mkubwa zaidi. Mifano yote hii mitatu, kwanza kuna kitu kimoja kinachofanana katika mifano yote mitatu, na tutaanza na hilo. Kinachofanana ni kwamba inahitajika uvumilivu ili tukio lolote litokee na likamilike, unahitaji kuwa mvumilivu. Uvumilivu unahitajika. Ndivyo mfano wa kwanza, ngano na hiyo ndago magugu. Subiri, kuwa mvumilivu, yatakuwa pamoja, matunda yake ni mwishoni. Haradali vile vile ni kapunje kadogo, lakini ili matunda yake na manufaa yake yaonekane, unahitaji uvumilivu. Maana kwanza ipandwe, iote, istawi, ndipo unapopata mti ambao sasa ndege wa angani wanakuja kujenga viota vyao humo. Hali kadhalika mfano wa tatu, ili upate mkate kutoka katika unga kiasi kidogo, huo unga uchachuliwe kwanza na hamira, na baadaye, baada ya muda, ndipo uweze kuoka na ukapata mkate mkubwa. Kumbe ni uvumilivu. Kabla ya kupata matokeo, kabla ya kupata matunda, kunahitajika uvumilivu. Sasa mifano hii mitatu aliyoitoa Yesu ina maana gani? Mifano miwili ina maana moja, na mfano mwingine unabeba haya yote mawili. Mifano ambayo inafanana katika maudhui ni mfano wa pili na mfano wa tatu, lakini yote haya yanabeba kwa ujumla na mfano wa kwanza. Na tafakari yetu ndivyo itakavyokuwa asubuhi hii. Tukianza na mfano wa pili, punje haradali, na tukichukua vile vile sambamba na mfano wa tatu wa unga kuwekwa hamira, kuwekwa chachu, ukapatikana mkate mkubwa. Maana yake ni kwamba kila kitu kinaanza na kitu kidogo. Kila kitu kinaanza na kitu kidogo. Na tuchukue tu mfano wa binadamu mwenyewe ambaye ndiye aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wote tuliokuwa humu ndani tulianza na kitu kidogo sana sana, Hatimaye tukatunzwa katika tumbo la mama, tukaanza kukua polepole, lakini tulianza na kitu kidogo sana sana, lakini tukaanza kukua polepole katika tumbo la mama. Na hata mama alipotutoa tumboni mwake kwa njia ya kujifungua, bado tulikuwa ni viumbe vidogo. Tukaendelea kukua polepole polepole mpaka sasa watu wana ndevu, watu wana mvi, watu wana miili mikubwa, lakini sote tulianza kama mbegu ya haradali. Tulianza kama fungu la unga, lakini tulipowekewa chachu tukawa mkate, tukawa mkubwa. Tulianza kama mbegu ya haradali, lakini tulipokuzwa polepole tukawa wakubwa. Kumbe binadamu mwenyewe, mchukulie tu binadamu mwingine, acha vitu vingine vyote. Binadamu ni kielelezo cha kuanza kidogo ukawa mkubwa pole pole. Sasa tukichukua mfano haradali, ukisha kuwa mkubwa, ndege watakuja kujenga viota vyao na kuishi humo. Sasa hii pamoja na ule mfano wa mkate unga, ina maana gani? Tunapelekwa sasa katika imani kwamba sote tulianza katika imani yetu pole pole. Hakuna ghafla tu akawa amekomaa, amekuwa na imani kamili. Hakuna. Pole pole. Na wengine wetu tumebatizwa tukiwa wachanga kwa imani ya wazazi na msimamizi, wachanga. Kumbe hata katika imani, kwanza sisi wenyewe tu miili yetu imeanza hivyo vidogo vidogo, lakini vile vile hata katika imani tulianza katika uchanga. Tena imani ya nafsi nyingine, imani ya wazazi na wasimamizi. Pole pole tukawa tunakuwa katika imani hiyo. Sasa somo la haradali, mfano wa haradali ni kwamba tulianza polepole katika imani yetu, lakini baadaye tukawa mti mkubwa, maanake imani imekomaa, na ndege wakaja kujenga viota vyao humo. Maana yake sasa mataifa mbalimbali wakaingia, sio Wayahudi tu peke yao, ni mataifa mbalimbali wakaingia katika imani. Hawa ndio ndege walikuja kujenga katika viota. Kumbe vivyo hivyo ukasema na unga ni hivyo hivyo. Tulianza imani yetu polepole, tukakua polepole, na sasa tumefikia hapo tulipokuwa. Ninasema mifano hii miwili inabebwa sasa na ule mfano wa kwanza, mfano wa ngano iliyopandwa, lakini yule mpandaji akaenda kulala, akaja adui akapanda magugu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika kukua katika imani yetu tumekuwa pole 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 mpaka tumekuwa hivi katika imani tulikuwa nayo sasa hivi. Mfano wa pili na watatu, tumekuwa pole pole. Lakini katika kukua kwetu huko pole pole katika imani, Mwenyezi Mungu amepanda ngano mioyoni mwetu, amepanda vitu vizuri kwa imani yetu na kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini Amekuja tena shetani, sisi tuliposinzia, sisi tulipopata mawenge, sisi tulipokuwa walegevu, akapanda na yeye ndago, akapanda magugu. Na magugu haya yakasongamana na ngano kiasi kwamba mizizi nayo imechanganyikana. Utakapoing'oa gugu lazima utang'oa na ngano. Sasa hawa wanafanana, magugu na ngano, na pengine magugu ni kama nilivyosema ni tafsiri yetu ya Kiswahili, lakini pengine ilikuwa inaelezea mche kabisa unaofanana na ngano. Ndio maana Biblia zingine wanasema pengine ni ndago, maana ndago ukiangalia wakati zinaanza kukua ni kama ngano. Kumbe magugu ni tafsiri yetu ya Kiswahili, lakini ilikuwa inamaanisha mmea ambao unafanana na ngano lakini ni adui wa ngano. Na hivi huu ukikua unakuwa pamoja na ngano, wakifanana kwa kila kitu. Ngano kama itapata rutuba nzuri ikaneemeka, na vile vile haya magugu yatakuwa hivyo hivyo. Ikifika wakati katika kuendelea kukua, ngano ikabadilika, labda majani kuanza kukauka, na magugu hivyo hivyo nayo yatakauka. Tofauti yao ni matunda. Ngano kama tunda ni tofauti na tunda la magugu, ni hapo, lakini kwingine kote huku wanaendelea kufanana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kwa kadiri tunavyozidi kukua katika imani, tukianza na chembe ndogo kabisa kama nilivyosema, lakini katika kukua huku kuna mambo mawili tunayosongamana nayo. Kuna ubaya, ndiyo magugu, ndiyo ndago, lakini kuna mema, ndiyo ngano. Kumbe katika kukua kwetu tunasongamana na mema na mabaya. Vyote ni sehemu ya maisha yetu ya kawaida, lakini vile vile hata maisha ya imani. Tunazidi kukua, lakini tukisongwa na ubaya, vile vile tukiambatana na wema. Na ndio maana Mtakatifu Yakobo anasema hakuna ambaye anasema hana dhambi. Ukisema kwamba huna dhambi, unajidanganya wewe mwenyewe na ukweli haumo ndani yako. Umebeba yote, ngano na magugu. Umebeba wema na umebeba vile vile mabaya katika kukua kwako huku kuwa mti wa haradali, au katika kufanywa hivyo ukawa mkate badala ya ngano chache, unga mchache wa ngano. Kumbe kuna mabaya na mazuri tunayopambana nayo. Ndio maana nimesema mfano huu wa kwanza unabeba haya yote. Katika kukua kwetu tunapambana na mabaya na mema. Na hii tukubali kwamba upinzani, tunapozungumzia upinzani, upinzani uko ndani yako wewe mwenyewe pia. Si kwamba kuna vyama vya upinzani, sijui kuna nini, kuna nini, lakini ndani yako mwenyewe kuna upinzani. Ndani yako unapotembea, unatembea na mabaya na unatembea na mema. Yote yako ndani yako. Sasa ufanyeje? Ufanyeje? Katika mfano Kristo anatuambia kwamba waache wote wakuwe pamoja. Yaani hatuwezi kuishi na malaika tu. Mtu maisha yako yote wewe ni malaika tu, haiwezekani. Utakuwa unapingana vile vile na muumba wako aliyekuumba wewe katika udongo, katika udhaifu.
Kumbe katika kuwa kwetu katika imani bado udhaifu wetu upo. Utapambana na upinzani, na upinzani ni udhaifu wetu sisi wenyewe. Lakini vile vile aliyekuumba ni mtakatifu. Kwa hiyo vile vile unatembea na utakatifu ndani yako. Unatembea na utakatifu, lakini vile vile unabidi upambane na mabaya vile vile. Kumbe ndani yako kuna upinzani. Sasa upinzani huu mwisho ndipo utakapokufanya wewe, kama ulipambana vizuri, ukapata tuzo. Maana yake ukavunwa ukapelekwa ghalani, ndiyo kwenye ufalme wa Mungu. Lakini kama ulikumbatia zaidi magugu, vile vile utavunwa, lakini matunda yako hayafanani na ngano. Kwa hiyo wewe utachomwa. Ndipo Yesu anasema wakati wa mavuno ndipo utakapowatenga hivyo magugu na mtaweka mahali, mtachoma. Maana matunda yake sasa yashajulikana. Matunda ya ngano ni tofauti na matunda ya magugu, yamekwisha onekana. Kwa hiyo waache wote wakue pamoja. Ikifika wakati wa mavuno ndipo unapojua kwamba hii kumbe ni ngano na hii kumbe ni matunda ya magugu. Wakati huo wote ushafikia hatua ya kukomaa. Kwa hiyo hata utakapong'oa mizizi, hata kama ikitoka yote, wewe angalia tu matunda. Ndipo hapo wengine waende kwenye ufalme wa mbinguni na wengine waende wakafanya malipizi kwa yale walioyafanya. Kumbe kuna mema na mabaya tunatembea nayo, kuna upinzani ndani yetu wenyewe kila siku tunatembea nao, lakini vile vile mwisho wa maisha yako ndipo ama uchomwe au ukahifadhiwe ghalani. Lakini tukumbuke kwamba alimwambia yule aliyepanda ngano kwamba wewe ulipanda ngano, ndiye Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuweka katika sura na mfano wake, akaingiza utakatifu katika roho yako. Lakini akaja Ibilisi akapanda magugu, na alipanda magugu wakati wewe umelala. Ungalikuwa macho, pengine hadithi ingekuwa tofauti. Kumbe amepanda magugu wakati wewe umelala. Na ndivyo katika kukua kwetu katika imani, tutahukumiwa tusiende ghalani kwa sababu tu tumelala. Tumelala, tumekuwa walegevu. Kumbe tukashindwa kupambana na adui kwa sababu tumekuwa walegevu, tukaweka mawenge kichwani mwetu na rohoni kwetu, tukawa wahuni na vitu vingine, tukaburudisha sana moyo, tukaacha yale ambayo yanaendana na kukua kwa ngano. Kumbe Jumapili hii ya leo tunakumbushwa tusilale wakati tunakuwa polepole katika imani yetu. Tusilale, tujaribu kadiri tunavyoweza kuwa macho, ili adui katika kupanda kwake hayo magugu yasiyazidi nguvu ngano. Ndiyo hilo. Lakini haya tunayasema tu mdomoni, mdomoni ni rahisi sana kusema, twende kwenye maisha ni ngumu sana. Ni ngumu kweli kweli. Basi tuombe Mwenyezi Mungu kwamba tumekubali tumeumbwa katika udhaifu, lakini yeye ni mtakatifu, ameweka ngano kati yetu.
Lakini katika udhaifu wetu na shetani anaweka magugu yake, na wote tunapaswa kukua pamoja. Siku ya maisha yetu yatakapokuwa yamekwisha, yeye ndiye atakayevuna, uende ghalani au uende motoni. Basi tumuombe atujalie nguvu ya kupambana yote ambayo hayaendani na ngano, ambayo hayaendani na mema. Tumsifu Yesu Kristo.